Ah, mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii?
Ah, Mwajuma.
Abeka.
Vipi?
Poa.
Naona upo narekebisha hapa mambo ya chakula.
Ndio kaka, ndio nilikuwa nimeinjika maji hapa sasa hivi nianze kupika.
Na ndio. Ah, mdogo wangu.
Abe kaka.
Unaonaje maisha ya hapa? Maisha mapya.
Kaka, sema la kweli maisha ya kusoma mabaya ni mazuri, maana mwenyekiti ametupokea vizuri, yaani tunaishi kama wanaye.
Kabisa. Huyu mwenyekiti ana roho nzuri sana.
Kweli.
Yaani tunaishi kama watoto wake vile. Hakuna utofauti wowote kabisa.
Kweli kaka.
Ana roho nzuri sana, abarikiwe sana.
Kweli kaka. Yaani ninavyomwangalia mwenyekiti, saa ingine nahisi yani kama tuko na baba vile.
Ndio, ana roho nzuri sana huyu mwenyekiti.
Ndio kaka.
Mm.
Ehe.
Ah, safi, shikamoo.
Habari yenu?
Shikamoo.
Marhaba. Ehe. Vipi?
Safi.
Naona mnarekebisha.
Ndio.
Tupo tuna
Mimi kwenda shambani kidogo kuangalia huko. Walau tupate cha kuishi.
Kweli.
Mnaonaje maisha?
Maisha tu.
Ah, tunashukuru kabisa. Ni hapo vizuri.
Mna furaha. Mkilinganisha na kule vipi?
Ah, kule tumekimbia matatizo ndio.
Haya, ishini vizuri, tuko pamoja, tutafanya shughuli pamoja. Nitawashirikisha na shughuli nyingine za shamba huko. Msihofu, muwe na amani, mtulie, tushawishi watu wale waliokuwa na kataa wale wasisi wakafika mawali wakasema watoke, anyi waseme wabaki kwa sababu wanawapenda. Na nyinyi mwampende kila mtu, mheshimu kila mtu, ndio maisha yenyewe yanavyokwenda.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ah, ndio.
Sawa.
Haya, niko ndani mara moja.
Ah, sawa.
Aya baba.
Chochea chochea hapo usonge ugali.
Sawa kaka.
Mwenyekiti apate kula.
Sawa.
Ah, mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh.
Ah, mama taratibu, unaniumiza.
Taratibu nini? Nywele zenyewe chafu hizi tena zimekaza, sijui hata zimekaza nini. Mbona ziko hivi?
Si nimeosha jana.
Ah, hujaosha vizuri. Mwanangu Fatuma jamani. Ulivyo mrembo hivi lakini nywele ziko hivi.
Ah, mama, zikoje kwani?
Vumbi, vumbi mpaka linanirukia huku vumbi mwanangu Fatuma jamani.
Ah, mama vumbi gani? Em, Mama mnata vumbi.
Linanirukia huku Fatuma mwanangu. Yaani ulivyo mrembo hivi lakini kichwa kiko hivi Fatuma jamani.
Mimi jana nimeosha. Nimeosha mama.
Hapana.
Sasa mama, unasuka ngapi?
Wewe subiri. Nitakacho kusuka ndio hicho hicho.
Kama hizo zako?
Ah, nitakubadilishia.
Ah, mama. Mimi nataka kama zako.
Ah, acha tu mwanangu. Nitakusuka tu vizuri utapendeza.
Ndio hivyo mama Siwatu, nimeanza kukatakata miti kule. Si unajua tena wakati wa vuli unafika, mvua ikianza kunyesha tu basi tupandikize mazao kule.
Najua limewaka.
Kwa hivyo kwa sababu kama sasa hivi ukikata miti sasa hivi ukifyeka fyeka mle majani yanawahi sana kukauka. Na akikauka majani basi inakuwa ni rahisi kwetu sisi, itakaponyesha tu mvua basi tunaweka na mimea.
Mwili unatetemeka.
Ah, ni kweli. Sasa hivi habari gani?
Safi.
Masiwatu. Mama Siwatu. Hivi ni kitu gani ambacho mnakifanya? Salma amesalimia kwa upendo tu, mlipaswa mmuitikie, lakini sio kumfanyia hicho ambacho mnamfanyia. Alafu sisi ni wageni huku. Hivi nadhani hao wenyeji wetu wakagundua kwamba sisi tuna matabaka, watatuchukuliaje? Hebu acheni hivyo lakini.
Mwajabu. Ni bora wenyeji wetu wagundue kwamba sisi tuna matabaka, lakini sio kuwa pamoja na huyo mchawi hapo.
Anachosema Juma yuko sawa. Unajua Mwajabu, wewe umekuwa kama kipofu. Kila wakati Salma anaposema unajidai kwamba unamtetea, mnajitirisha huruma.
Hivi nyie mna nini lakini?
Nani asema Salma ni mchawi?
Kila siku ni Salma, kila siku ni Salma. Ulishamkuta wapi akiwa analoga? Au Juma ulishamkuta wapi?
Mwajabu, tuondoke.
Mimi sijui za mkoje nyie.
Tuondoke zetu.
Toka na huyo mchawi wako huko. Unajitirisha huruma hapo.
Mama Siwatu, hem twenzetu.
Juma, unajua kibuyu kimeshafika hapa kijijini.
Wewe umekiona wapi?
Nimekiona jana Juma, wakati nipo nazunguka zangu huko msituni, mara ghafla nikasikia mlio wa kibuyu. Ile kuangalia chini hivi, nikakiona kinatokea chini. Nikaanza kukimbia, kikanifuata nyuma. Lakini kuna mahali nilifika, nikawa nimeshika na kamba. Ile kujitahidi kuikata ile kamba, lakini ile kamba ilikuwa ni ngumu sana. Lakini wakati napambana na kuhangaika jinsi gani nijitoe pale, jinsi gani nijinasue, mara ghafla nikakiona kibuyu. Lakini ile kibuyu kinafika tu, na mimi nilifanikiwa kuikata ile kamba. Nilikimbia sana Juma, na nilijua maisha yangu ndio yameishia pale. Nilijua nakufa Juma.
Wanakufa Juma. Sijui nifanyaje.
Kwanza nikupe pole kwa hiyo shida ambayo imekukuta hapo jana. Kwa kuwa ulipambana na ukatoka salama, basi ni jambo zuri sana la kumshukuru Mungu. Ila mimi nilijua tu, nilikuwa nasubiria tu muda ufike, kwa sababu tumesafiri na mtu ambaye anahusika na hicho kibuyu, hivyo hakuna chochote ambacho tumekifanya cha muhimu, kwa sababu tumesafiri na Salma ambaye anakimiliki hichi kibuyu. Basi tumesafiri na hicho kibuyu, na ndio maana wewe umekiona jana, kutokana na Salma yupo hapa kijijini. Sasa hichi kibuyu kukiepuka kwake, labda Salma afe, lakini kama Salma hajafa bado anaishi, na hichi kibuyu kitaishi, kitaendelea kuteketeza watu.
Lakini Juma, unajua mimi nawaza kitu kimoja. Je, endapo wanakijiji wa hapa tuliowakuta wakajua kwamba sisi labda ndo tunasababisha yote haya, au tukajua kwamba wanakijiji wao wanakufa ovyo, so watajua sisi ndo tunasababisha yote haya na watatufukuza. Unajua
Unajua Miki, hata mimi napata ukakasi kwa kuwa kibuyu kimeshafika hapa kijijini, kitaanza kuua wanakijiji wa hapa, kwa sababu wao hawajui namna ya kukabiliana nacho, hivyo kitawaua kama kuku. Yani hilo jambo linaumiza sana ndani ya moyo wangu. Yani sijui hata hichi kibuyu, yani sijui dawa yake ni nini.
Juma, mimi na wazo, kwa nini labda tusiwafundisha hao wanakijiji jinsi ya kuganda, ili wanapokuwa kwenye mambo yao kibuyu kikiwatokea waweze kuganda? Unaionaje hiyo?
Hilo jambo siliafiki kabisa. Endapo tutawafundisha namna ya kuganda endapo wanakutana na kibuyu, basi tunaweza kuwa tumejisababishia matatizo sisi wenyewe, kwa sababu wao hawajashuhudia chochote ambacho kibuyu kinafanya. Na tukiwaambia kwamba unakutana na kibuyu sijui kinaua au ukutane nacho ugande hivi, basi wao watazania kwamba katika kijiji chao tumekuja na matatizo, hivyo watatufukuza muda mchache baada ya kuwaambia hilo jambo. Ni heri tukawaacha kwanza, tukaona kwamba kibuyu kitaanza kufanya mauaji. Endapo kitaanza kufanya mauaji na wao wakishuhudia kabisa mauaji yanafanyika, hapo ndipo tuchukue hizo hatua za kuwaelekeza namna ya kuganda endapo wanapokutana na hicho kibuyu ili kisiwazuru. Lakini kwa sasa hivi tuwaache kwanza.
Sawa Juma, nimekuelewa, ila tufanye hivyo.
Masikini roho yangu, hiki ni kibuyu cha ajabu, kimekosa huruma na aibu, hakichagui mtoto wala mkubwa.
Juma, ila usijali, kwa sababu bado hakijaanza mauaji makubwa. Itabidi tupeane moyo, tupambane, tusubiri, tuvumilie, tuone itakuwaje. Huenda mambo yakawa mazuri kwa mbeleni.
Huenda, maana siku zote watu wanasema kwamba hakuna jambo ambalo halina mwisho.
Kweli Juma,
Huenda kitapotea kibuyu basi.
Wengi wao uwezo hawana kusimama wala kuganda, pia.
Zangu ndio msaada, machozi simanzi zimetanda, furaha ilitawala enzi na enzi, ghafla pepo kaugeuka, machozi na majonzi, uchawi wa giza ukinimeza pole pole, nafsi yangu yatokota na kulia milele, nikiona mwanga wa jua, hofu moyoni natanda, sauti ya kutisha inasikika, ukizubaa maisha utapoteza.